Kwa ajili ya vifaa tiba kwenye kituo cha Mwakibete. Milioni 150 katoa kwa ajili ya vifaa tiba katika kituo cha Ilemi. Milioni 150 katoa vifaa tiba, pesa vinunue vifaa tiba kwa ajili ya hospitali ya Itagano. Yaani kishatuletea milioni 600 kwa ajili ya vifaa tiba, lakini Mwakibete mmepata milioni 300. Haleluya. Mambo yanasemaje? Majengo kama haya yanatakiwa kutunzwa. Fedha zilizotumika ni nyingi, na bado fedha zingine zitakuja kwa ajili ya majengo mengine, kwa ajili ya jengo la wazazi, kwa ajili ya kuchomea taka na kwa ajili ya jengo la kufulia. Fedha ambazo bado tumeshaziandikia, tumeziomba, na wakati wote zikija majengo hayo tutaendelea kuyakamilisha. Kwa haya majengo, Mheshimiwa Mbunge anasema bwana, waambie wana Mwakibete na wana Mbeya kwa ujumla, haya majengo yanatakiwa kutunzwa. Sio tena kesho kuja kuna mtu kachora chora, mtu kaharibu, mara dirisha limevunjika, apigwa jiwe. Tuyatunze kama ya kwetu ili yaendelee kupendeza, yaendelee kuvutia. Na dhamira kubwa Mheshimiwa Rais kwamba tuendelee kupata matibabu pale tulipo. Kwa hiyo mimi niwaombe sana wana Mwakibete, hichi kituo ni cha kwenu, kitumieni mahali ambapo pana shida, tuambieni, mwambieni Mheshimiwa Mwampiki atatufikishia, tutamfikishia daktari, tutamfikishia mkurugenzi, changamoto hapa na pale tutazitoa, kwa sababu tunaanza kwanza, kwa kuna changamoto moja mbili tatu, tuendelee kuvumilia wakati tuendelee kupambana. Na milioni 300 hizi tayari wameshawasiliana na MSD ambao wanatoa vifaa tiba, shirika la dawa, na baada ya miezi 3 nafikiri vifaa vitaingia tayari. Kwa hiyo tuendelee kuwa wavumilivu, lakini tuendelee kuviamini, tuendelee kuamini wafanyakazi wetu au watumishi wetu wa idara ya afya.
Halmashauri ya Jiji la Mbeya imetoa kiasi cha shilingi milioni 80 kutoka kwenye mapato ya ndani ya Source kukamilisha majengo haya mawili maabara. Kituo hiki cha afya kilianza kujenga tarehe 13 mwezi wa 6 2023 na kukamilika tarehe 31 mwezi wa 12 2023. Timu ya uendeshaji wa huduma za afya kwa kushirikiana na wataalamu wengine kutoka halmashauri ya ofisi ya kata ya Mwakibete iliendelea kufanya usimamizi wa karibu katika kuhakikisha ujenzi wa kituo unakamilika. Fedha ambazo zimetumika katika mradi huu ni shilingi milioni 366,435,012 kwa mchanganuo ufuatao. Mchango wa wananchi shilingi milioni 11,263,680. Halmashauri kulipa fidia ilikuwa milioni 25,171,332. Fedha kutoka serikali kuu ni shilingi milioni 250. Halmashauri kukamilisha maabara na OPD shilingi milioni 80. Muda wa utekelezaji. Ndugu mgeni rasmi, mradi utakiwa kukamilika ndani ya siku 120 kuanzia tarehe 13 mwezi wa 6 2023 hadi tarehe 13 mwezi wa 10 2023.
Kwa majina yangu naitwa Onesi Joel Mwitika, ni mkazi wa kata ya Mwakibete, lakini mtaa wangu mtaa wa Ivumwe. Kiukweli mimi kutokana na uzinduzi wa zahanati nimefurahi sana, kwa sababu toka hapo awali kwa upande wetu kiujumla, kwa matibabu tulikuwa tunapata sana shida, sababu tulikuwa tunaenda Mwanjelwa, mara Itua. Hata wakati mwingine utakuta umekosa nauli, wakati mwingine mbali kama umekosa nauli, lakini bado ule umbali kutoka huku Ivumwe kwenda Itua au kwenda Mwanjelwa ilikuwa inatugharimu sana kwa sisi wamama. Lakini kiukweli, yani kwa faida kubwa sana ya zahanati, naamini hata kwa upande wa wazee kwa jamii yetu itawasaidia sana. Lakini mbali na wazee, hata sisi kina mama pia tumenufaika kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. Yani kiukweli kwamba yani uwepo wa zahanati utasaidia kwanza hata wazee wetu pia uwezo wa kuwabeba, wengine utakuta hatuna, lakini bado mama mjamzito pia uwezo kwamba umbebe kutoka hapa hadi Mwanjelwa ni gharama kubwa, ambapo lazima ukodi bajaji, yani uchukue usafiri wa magari. Kwa hiyo lakini saa hizi tunamshukuru Mungu inatupunguzia nini ule usafiri na ile gharama mbalimbali. Nimshukuru sana Rais wetu Samia kwa kuliona hili kwamba jamii nyingi zimekuwa na changamoto za zahanati, kwamba sio hapa tu, lakini naamini kwamba maeneo mengine zahanati zimefunguliwa. Lakini mbali na hapo nimshukuru sana hata nani mbunge wetu wa jiji la Mbeya Tulia Ackson. Nasema Mungu ambariki sana na wabunge wengine wote, hata kina Mwampiki madiwani wetu na viongozi wengi, lakini Mungu abariki sana kwa ujio wa hii zahanati.
Mwakibete oye! Mimi mstahiki meya wa jiji la Mbeya Dr. Mohamed Issa, leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2024 saa 6:30 natamka rasmi kwamba tumekizindua kituo chetu cha Mwakibete na kinaanza kutoa tiba muda huu. Kwa hiyo niombe wananchi wote karibuni kwa ajili ya kuja kutibiwa katika kituo chetu cha Mwakibete. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu atubariki sote.